Hello, mambo vipi Tanzania? Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment and of course my name is Binah Kasembo. E bana, mwimbaji kutokea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Ben Pol, ameonekana ni mtu wa kula bata. Kama utakumbuka mwaka jana hivi mwaka 2018 Disemba alionekana akiwa Dubai, alafu akakutana na yule Salt Bae bana. Watu wakaanza kusema kwamba eti anayeshughulikia issue nzima ni yule mpenzi wake wa sasa hivi. Sasa siku kadhaa zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha akiwa kwenye ardhi ya Trump, yani nchini Marekani. Sasa leo kitu kikubwa ambacho kimechukua headlines kwenye mitandao ya kijamii ni ile picha ambayo amepiga na mkongwe kwenye muziki wa hip hop nchini Marekani ambaye ni T.I. Hebu cheki hii picha kwanza. Picha hiyo ya Ben Pol pamoja na T.I. watu wameitafsiri kwamba ni kitu kizuri kwenye tasnia ya muziki wa Afrika kwa ujumla. Sio Ben Pol tu peke yake, hata siku ya jana ya Ijumaa, Julai 12 mwaka 2019 tuliona Chris Brown amepost collab yake na Davido, alafu baadaye pia Vanessa Mdee akaonyesha kupitia Insta story yake kwamba Chris Brown amemfollow. Hichi ni kitu kizuri sana kwenye tasnia ya muziki wa Afrika. Inaonekana kwamba baadaye pia wasanii kutokea hapa hapa nyumbani watakuwa wanafanya collaborations na wasanii tofauti kutokea nchini Marekani ambao ni wakongwe, tumewaona tokea sisi tukiwa wadogo sana. Lakini kabla hajapost picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram chini hivi, kama umefuatilia kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, Ben Pol alipost picha akionekana akiwa kwenye Hollywood Walk of Fame, ikiwa ni sehemu ambayo masuperstar hupewa nyota kutokana na mchango mkubwa aliofanya kwenye tasnia ya burudani kwa ujumla, iwe ni uigizaji, uimbaji, na pia alipost picha akiwa ametembelea nyota ya mfalme wa pop Michael Jackson, pale akatembelea pia nyota ya Aretha Franklin, akatembelea nyota ya Stevie Wonder pamoja na Bob Marley. Lakini pia alionyesha video akiwa ametembelea nyota yake mwenyewe Ben Pol bana. Sijui ilikuwa imetengenezwa ile, lakini akaandika inshallah kwamba ipo siku na yeye jina lake litatokea kwenye nyota hizo pale nchini Marekani. Sasa dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hichi ambacho Ben Pol amekipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na bila kusahau kile ambacho Vanessa Mdee ametujulisha kupitia Insta story yake. Mimi binafsi Binah Kasembo nitahakikisha nasoma comment yako ambayo utakuwa umeiandika hapo chini kwenye comment box. Lakini kwenye Facebook, Instagram, Snapchat jina ni moja tu la Millard Ayo kwenye social networks zote. Lakini kwenye YouTube channel yetu usisahau kusubscribe kwa kubonyeza tu subscribe button alafu kisha alama ya kikengele. This is AYO TV Entertainment and of course my name is Binah Kasembo.